Mwanamitindo na bidada wa fashion tunamzungumzia Hamisa Mobetto, mwanamke ambaye kwa sasa hivi mjini anatamba kuwa moja kati ya rafiki mkubwa, lakini wengi tukiamini ya kwamba yamkini Rich Forever ameshazama, ameoza. E bana, tunasema kabisa kwamba ni official sasa hivi ni mtu na maini wake, yani Hamisa Mobetto pamoja na Rich Forever. Hayo yote yameweza kutokea baada ya Rich Forever kuweza kucomment kwenye ile caption ya Hamisa Mobetto, vacation zake zikiwa zinasoma Zanzibar. Tunafahamu kabisa Mobetto sasa hivi ni ambassador wa Bel Air na ni moja kati ya bidada ambaye amechaguliwa na amenufaiki kabisa. E bwana, tuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwanza kabisa ni kuhusiana na yeye pamoja na mmoja kati ya mfanyabiashara mkubwa sana, tunamzungumzia Vunja Bei Freddy, ambaye sasa hivi bwana kama amewekwa pembeni. Tunasema kabisa kwamba ukisikia mwana ukome ndio hii, sema bado kidogo tu aseme simfahamu kabisa Vunja Bei Hamisa Mobetto kwa sababu ya RICKROSE, boss mwenyewe wa Bel Air ambaye amemweka bidada huyu mjini. E bwana, Hamisa Mobetto aliweza kuandika haya hapa: heavy on the who God bless no one can curse. Unaona heavy on the who God bless no one can curse. Yani maana yake ya kwamba kile ambacho amekibariki Mwenyezi Mungu basi hakuna wa kulaani. Ndivyo ambavyo alimaanisha Hamisa Mobetto baada ya kuwa ambassador wa Bel Air na akaweza kupata hilo luxury ambalo aliweza kulila kule Zanzibar. Akaja Rich Forever akaandika hashtag mine, akamwekea vimoji vya nyota nyota. Lakini hakuishia hapo, Hamisa Mobetto naye akaja akacomment chini yake akaandika at Rich Forever only yours, akaweka vimoji vya kopa na kimoji cha malavu. Ndivyo ambavyo akazungumza. Na kiukweli ni kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi yuko chini ya Bel Air na ni moja kati ya ambassador mzuri sana, lakini pia ameweza kupata luxury day, ameweza kula bata. Baada ya kula hilo bata Zanzibar, basi akaja Rich Forever tena RICKROSE akaweza kuingia kwenye story yake akapakia moja kati ya bata ambalo alikuwa anakula huyu mpenzi wake kutoka maeneo ya Zenchi, ikionyesha kabisa kwamba life la Hamisa sasa hivi liko vizuri, liko poa kwa sababu ya RICKROSE. Lakini pia RICKROSE naye anajivunia amedata, ameoza kabisa kwa bidada huyu. Wewe mwenyewe unaweza kufunguka ukazungumza. Ndani ya Yanchi tumeona jinsi ambavyo Hamisa Mobetto Mrs Bel Air, jinsi ambavyo sasa hivi anaanza kupenya kimataifa, yuko chini ya RICKROSE. RICKROSE mwenyewe amedata, ameoza kwa mrembo huyu, mwanamitindo huyu, na pia tumeona ni namna gani ambavyo amezidi kumkaa na Vunja Bei kinamna hiyo hapo. Kuna ile harusi tuliambiwa itakapofika tarehe 16 ya mwezi wa 6. Sasa sisi hata tuchezi mbali, tunaendelea kuwahesabia siku tu, alafu ikifika hiyo siku atatueleza ilikuwaje, mbona hiyo harusi hatuioni, vitu vimekuwaje, vimeevaporate ama ilikuwaje? Sisi tunataka hayo yote tuyaone, then we gonna say nani ameua. Rich Forever ndiye amemteka Hamisa Mobetto na kumuondoa kwa Vunja Bei, ama hiyo yote ni mambo ya business tu, hakuna mahusiano yoyote kati ya Rich Forever na Hamisa Mobetto. Sisi bado tuko mkao wa kula, tunasubiri mambo mengi kutoka kwa Hamisa Mobetto, lakini pia tunapenda the way ambavyo ana fight, the way ambavyo anajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba ana success kwa namna moja ama nyingine. Watu wanauliza kwani vipi Bongo hakuna wanaume kabisa mpaka Rich Forever ameamua kututekea Hamisa wetu, mwanamitindo huyu, mrembo huyu ambaye sasa hivi unaambiwa hakuna binti mrembo kutoka kwenye sanaa ama industry ya mziki na sanaa pia ya uigizaji kama Hamisa Mobetto. Kama unabisha kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, comment yako ihusike, usitubishie tu hivi hivi, lakini pia utuandikie kupitia comment yako hapo chini ya video hii, utuambie ni kweli kwamba kuna bidada mwingine kuliko Hamisa ambaye anapendeza, mwenye umbo la kuvutia na ambaye pia anawateka wanaume wengi sana wenye pesa zao mjini kama Hamisa Mobetto. E bana we, mambo yanazidi kuwa hot, lakini nimekuambia Mrs Bel Air ni Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ambaye anazidi kumchanganya RICKROSE ama Rich Forever. Bye bye.